Hatimaye mnara wa 5G umesimamishwa tena. Wananchi wamezoea kile ambacho wanakifanya nyakati nyingi kweli kweli. Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ni mwanaume mmoja hivi kutoka Morogoro, Tanzania. Nipo na mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu Geoffrey Mwamnyanyi. Tunakwenda kutazama aina ya magoli yote jinsi yalivyofungwa na Yanga waliyepataja hayo mabao matano. Kama unahisi mabao matano ni machache mno, basi zigeuze kuwa chapati alafu unywe na chai. Ukimaliza niambie Sisco, haya ni mabao matano madogo kweli kweli. Geoffrey Mwamnyanyi, kabla hatujaendelea bwana, habari yako vipi?
Namshukuru Mungu ni njema, silalamiki kabisa.
Uko vizuri? Ndio.
Naam.
Wakati mchezo unaanza shughuli ilikuwa hivi bwana.
Mm.
Wakati mchezo unaanza Yanga waliingia kama unavyoona hapo 4 3 4 2 3 1 ndivyo ambavyo Yanga waliingia. Ihefu wao waliingia na 4-4-2 ndivyo ambavyo walifanya hivyo eh?
Mm. Naam.
Na mwisho wa siku bwana, mambo yakawa mengi kweli kweli. Walikubali kipigo cha mabao matano Ihefu, Yanga hawakuruhusu bao lolote.
Mm.
Karibu tuelezee vizuri kweli kweli jinsi gani mabao yote matano ya Yanga walivyofungwa. Ihefu inasifika kuwa na wachezaji bora, lakini kwa nini wamekubali kipigo hiki cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri?
Mm.
Uwanja ni wako, karibu bwana.
Asante Sisco.
Ndio.
Na nafikiri leo tuko kwenye analytical board, bodi ambayo inaweza kutusaidia kuweza kuelezana vizuri namna gani ambavyo magoli yalikuwa yanafungwa, lakini namna gani ambavyo ufanisi kwenye timu zote mbili ulikuwa unaonekana, maeneo gani ambayo yalikuwa yanaonyesha udhaifu kwenye timu zote mbili, na namna gani ambavyo mifumo pamoja na maumbo ya kiuchezaji yalikuwa yanatengenezwa kwenye uwanja.
Yes. Okay. Very sure. Ndio.
Assumption yetu ni kwamba huu ni uwanja ambao tunautumia wenye vipimo ambavyo vinahusika kucheza mpira wa miguu, na hapa tumeweka upande huu kama timu ya Young Africans na kule wanacheza kama Ihefu.
Okay. Ndio.
Umeanza vizuri kwamba Young Africans wameanza na walinzi wanne wakiwa na viungo kwenye eneo la chini kwa maana ya Shwaboy pamoja na Mudathiri Yahaya, na hapa juu yao wakawa na viungo wengine watatu pamoja na mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa ni Clement Mzize.
Four. Four. Ndio. Mzize. Yes.
Wakati upande wa Ihefu nao walicheza na 4-4-2, wakicheza na viungo wawili kwenye eneo la katikati, lakini wakicheza na mawinga asilia.
Ndio.
Lakini hao mawinga asilia walikuwa na washambuliaji wawili na wakiongozwa na Rupia. Sasa ukichukua hii mifumo peke yake, kwa maana timu zote zilivyocheza mpaka kwenye wakati huu, utaona nitaanza kuambia kwenye eneo la mifumo. Timu inapocheza na mfumo wa 4-2-3-1, msingi wa kwanza ambao unatengenezeka kwenye mfumo huu unakuwa na watu zaidi ya watano wakati timu inafanyaje, inajilinda.
Inajilinda. Okay.
Kwa maana ya kwamba utaona eneo ambalo alikuwa anacheza Kibabage upande wa kushoto, eneo la Baka pamoja na Dickson Job pamoja na Yao Kouassi, hawa ni walinzi wanne pase kwa asili.
Ndio.
Abubakar Salum Sure Boy pamoja na Mudathiri Yahaya hapa kwenye hili eneo wanakuja kuhakikisha kwamba timu pinzani haiwezi ikapata nafasi ya kuwafikia hawa walinzi wawili wakati moja kwa moja. Kwa hiyo wanachofanya, wanapunguza nafasi kutoka kati ya mlinzi na mlinzi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hili eneo hapa, mmoja akipungukia hapa, mmoja anakuwa kasogea kwenye eneo la juu.
Okay.
Tafsiri yake, wakati Sure Boy anasogea kwenye ile eneo la katikati, utamkuta Mudathiri Yahaya anasogea kwenye ile eneo hapa. Na akisogea hapa utamuona Pacome Zouzoua anarudi kwenye ili eneo hapa.
Okay. Okay.
Tafsiri ya kurudi kwenye ile eneo hapa ni kwamba kama watashambuliwa alafu viungo hawa wakanyang'anya mpira au walinzi wakanyang'anya mpira, Young Africans wanakuwa na watu wanne ambao wanaweza kupokea mpira mara moja.
Ndio.
Tafsiri yake anaweza kupokea mpira kuanzia kwenye eneo la winga ya kushoto, eneo ambalo anacheza Pacome Zouzoua, eneo ambalo anacheza Aziz Ki, na pamoja na eneo ambalo alikuwa anacheza Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda. Yes.
Kwa hiyo haya maeneo yote manne walikuwa wanaweza wakafanyaje? Wanaweza kuyatumia kuanzisha safari kutoka kwenye zoni yao kwenda kwa Ihefu. Lakini jinsi ambavyo Yanga walicheza leo, hawakumwacha Clement Mzize kama mtu ambaye anasimama peke yake.
Okay. Yes.
Walichokuwa wanakifanya, Aziz Ki kutoka kwenye eneo hili ambalo alikuwa anacheza, hili alikuwa anacheza, alikuwa anaongezeka, anacheza kama vile sehemu ya dabo kwenye eneo la ushambuliaji, alafu Pacome anasogea kwenye eneo la pili kwa maana ya upande wa kushoto.
Kinachotokea wakati anasogea hivi, Musonda anapita upande wa pili.
Yes.
Wakati Musonda anavuka kwenye huu mstari wa katikati, Yao hayupo hapa tena.
Ndio.
Utamwona Yao anasogea kwenye ile eneo.
Yes.
Sasa kama Ihefu wakati wanashambulia walikuwa wameshasogea upande wa juu kwenye ile eneo hapa, tafsiri yake ni kwamba hii inakuwa ni 1v1.
V1.
Na kama ni 1v1 hapa alikuwa anacheza Malonga.
Yes.
Anachokifanya Yao Kouassi anapita upande wa pili.
Ndio.
Joash Onyango pamoja na Benjamin walikuwa wameshafanyaje? Wameshasogea.
Wameshasogea, yes.
Sasa wakati wamesogea utamwona Pacome kaishaingia kwenye hii zoni hapa ya 14, Aziz Ki kaingia kwenye zoni ya 14, Mudathir kashasogea kwenye eneo hili hapa la katikati.
Ndio.
Aliyekuwa na tactical discipline kubwa aliyefanya Yanga kuwa salama alikuwa ni Sure Boy ambaye leo alikuwa anaishia kwenye eneo hili hapa. Kumbuka wakati timu inashambuliwa, hawa walinzi wote wanakuwa wamesogea wapi? Wamesogea juu. Hapa anabakia Djigui Diarra ambaye anakuwa na scan movement za timu yake inavyokwenda.
Za timu, yes.
Kwa hiyo walichokifanya Yanga leo walikuwa wanahakikisha Abubakar Salum Sure Boy haiachi timu yake ya walinzi watatu, kwa maana ya mabeki wawili wa katikati pamoja na mlinzi mmoja.
Ndio.
Wakati Yao anasogea juu huku, utamuona Kibabage hamalizi uwanja, anasogea kwenye ile eneo. Tafsiri yake wakati ambapo Ihefu ananyang'anya mpira, bado Yanga wanakuwa kwenye shape ya kutengeneza ulinzi kwa haraka, kwa sababu Sure Boy atarudi hapa, Mudathir atafanyaje?
Ndio.
Atashuka hapa.
Atashuka, yes.
Wakinyang'anya mpira bado wana sehemu pia za option za kufanyaje? Za kushambulia huko.
Za kushambulia.
Kwa hiyo magoli mengi yalikuwa yanatengenezwa, kwanza yalikuwa yanatengenezwa kwenye eneo hili huku na wamewashambulia sana, lakini Kibabage amepita sana kwenye hili eneo huku, kwa maana ya kupita kwenye eneo la kwenye touchline akasogea kwenye nusu nafasi hapa.
Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Wakati huo eneo hili hapa wakabakia watu wawili ambao wanatengeneza nafasi, Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua.
Zouzoua, yes.
Kilichokuwa kina miss leo ni huyu Kennedy Musonda ambaye kwa nyakati tofauti akipeleka mipira huku alikuwa haonekani kuongezeka kwenye hili eneo, ili kama Kibabage amemaliza safari yake aweze kutoka kuja kucheza mipira inafanyaje inayorudi hapa.
Inarudi, okay.
Kwa hiyo ufanisi uliokuwa anatumia kupita Yao Kouassi upande huu wa kulia wa uwanja ulikuwa unafanyika kwa ufanisi mkubwa endapo hii mipira kutoka kwenye eneo la katikati kwa Pacome pamoja na Aziz Ki ilikuwa inafanyaje?
Ndio. Ndio.
Ilikuwa inapita. Kwa hiyo kama Pacome Yao wanapita, utaona kuna pasi zilikuwa zinapigwa kwenye haya maeneo haya. Kibabage akisogea huku juu, ilikuwa inakwenda pasi huku. Na wakati wanapiga hizi pasi utaona walinzi wawili Benjamin pamoja na Onyango wanarudi hapa. Wakirudi hapa ili gap hapa wanalishambulia viungo wa Young Africans.
Wa Yanga, okay.
Sasa kwa sababu Ihefu waligundua kwamba Yao wanaongezeka kupiga kwenda kupiga V-pass, mipira ambayo inatoka hapa kuja hapa. Walichokifanya hawa watu wanne hawa, mlinzi wakawa si wepesi sana kusogea kwenye eneo la juu, na hawa viungo wawili wakawa wanasogea kwenye ile eneo la chini hapa, kiasi ambacho kipindi cha kwanza wakati timu inacheza Young Africans walikuwa wanapata shida namna gani ambavyo wanaweza wakapita kwenye eneo la katikati.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo walichokifanya wakawa wanawaibia, wanatengeneza movement hapa kwenye ile eneo la katikati, alafu Ihefu wakati wana scan movement za chini, kilichofanyika ni kwamba Pacome anafanyaje? Anapita kwa free kick ya nani?
Anapita,
Ya Aziz Ki. Wakati anapita hapa hauwezi, unaona anavyopita, hakupita akiwa kapita straight, anapita akiwa afanyaje? Kawazunguka.
Amewazunguka, yes.
Tafsiri yake ni kwamba Yanga walistadi kwamba hawa wameamua kucheza compact kwenye eneo la ulinzi. Ili kuweza kuwavuruga hawa lazima mpira upite uende kaongee nyuma ya mgongo wao.
Ya mgongo wao, okay.
Goli la kwanza linafanyaje? Linafungwa.
Linapatikana. Tuendelee kwenye magoli yote, maana shughuli ni nzuri kweli kweli, mambo yamekuwa matamu.
Sasa kazi yako itakuwa ni kwamba unanikumbusha goli la pili lilifungwa na nani nikwambie.
Ndio. Okay. Goli la pili lilifungwa na Mudathir Yahya. Yeye ndiye ambaye lilifunga bao la pili. Lakini leo wakati anafunga ile goli la pili bwana Mwamnyanyi, hatukuona ile simu kunyanyuliwa na kupigwa. Tumezoea Mudathir Yahya bwana akifunga goli lazima ashike simu aendelee kupiga bwana. Jamani, taarifa zimefika huko. Lakini leo shughuli hiyo ikawa hakuna namna hiyo. Sasa tuambie pia namna ambavyo goli la pili la Yanga lilitengenezwa. Turejeshe ama tuendelee hivi?
Nataka turejeshe ili watazamaji wetu waone kila kitu kwa ufanisi mkubwa.
Okay. Ndio.
Tunataka turejeshe, tunaomba mtuchukulie mchezaji aliyekimbilia nje aweze
Kurejea.
Aweze kurejea, wakati Ihefu na wenyewe wanaendelea kujipanga kwa usahihi, kwa maana ya walinzi pamoja na hawa washambuliaji.
Ndio.
Mbona kama Ihefu wako wamepungua bwana?
Ihefu wako wachache bwana. Mchezaji mmoja alikimbia nje ya uwanja.
Aliyekimbia ni wa Young Africans.
Ah, okay. Ihefu.
Namtaka mmoja wa Ihefu. Huyu huku.
Yeah.
Hapa sawa sawa sasa. Ihefu wako sawa bwana. Wametimia vizuri kabisa. 3 4 1 2 3 4 2 3 hapa, alafu huyu hapa akawa kwenye nafasi hii hapa.
Ndio.
Mara zote timu inapocheza kwenye mfumo wa 442 inafanya mambo makubwa mama.
Yes.
Kumbuka huu ni 442 flat.
Yeah.
Wangekuwa wanacheza 442 diamond tungewaona wako hivi. Tungeiona timu iko namna hii. Hii ndio diamond ambayo tunafanyaje? Tunaizungumza.
Tunaizungumza, okay.
Lakini hapa walicheza Ihefu wakiwa wako flat.
442 flat.
Tafsiri yake central zone ya Ihefu ilikuwa inaweza kufanyaje? Inaweza kupitika.
Kupitika.
Timu inapocheza na Cisco na mfumo wa 442 mara nyingi sana ili eneo la katikati, kama haijacheza kwenye 442 diamond ambayo nimekuonyesha, daima ile eneo la katikati ikipata timu ambayo inaweza kulitumia vizuri, wanajikuta muda mwingi sana linatawaliwa na wachezaji wa timu pinzani.
Ndio. Pinzani, okay.
Goli anawafunga Mudathiri, anawafunga Ihefu ni matokeo ya Aziz Ki kuja kuongezeka kwenye ile eneo pamoja na kina Pacome Zouzoua pamoja no, nazungumzia kina Pacome. Yeye Mudathiri anatoka kukimbia kutoka kwenye ile eneo ambalo anacheza kama kiungo pamoja na Sure Boy, anakuja kuongeza kwa sababu tayari walinzi wa Ihefu hawajaondoka kwenye ile eneo na viungo wa Ihefu pia wanasimama kwenye ile eneo kwa ajili ya kupunguza nafasi.
Ndio.
Lakini kumbuka wakati Yanga wanafanya hii transition, hawa viungo wa Ihefu walikuwa wamesogea juu.
Ndio.
Kwa hiyo inapigwa pasi hapa na Mudathiri, Azizi anakimbia kwenye hili eneo, alafu walinzi hawa bado wanaangalia hawajui wamkabe, kwa sababu inakuwa ni kama one against one katika hii kati ya hawa wachezaji wawili au kwa wawili.
Ndio. One, yes. Ndio.
Anachokifanya Azizi, anaiba movement ya walinzi hawa ambao wanakuja kukaba, kwa maana mabeki wa katikati. Mudathiri anapita nyuma ya mgongo wao, yeye anapiga through ball kutokea kwenye mguu wake unakwenda moja moja kwa moja.
Kwa moja, yes.
Tafsiri yake ni kwamba pamoja na kucheza compact, lakini waliponyang'anywa mpira viungo wa Ihefu ambao walitakiwa kuja kufanya marking kwa kina Aziz Ki hawakuwa kwenye position ya kuweza kufanya nini? Kufanya hiyo marking.
Marking, okay.
Lakini unasifia ubora wa Aziz Ki ambao ananyang'anya baada ya 1-2 na Mudathiri, anapopiga hii through ball na kwenda kumtafuta Mudathiri.
Ndio.
Kumbuka Mudathiri magoli mengi siku za hivi karibuni amekuwa anayafunga kama crosses zinapotoka kutoka kwenye eneo la nusu nafasi, I mean nusu, half space kuja kwenye ile eneo hapa la 10 na ngapi? 14, au anaweza kapigwa cross hapa ikapigwa kwenye sita akakutana nayo, au ya Okwasi akamaliza akaja akapiga V pass hapa na akafanyaje?
14, okay.
Akafunga goli.
Ndio.
Amewafunga hivyo amefunga hivyo kwenye ligi ya mabingwa wakicheza na Belouizdad, amewafunga goli la namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Amezifunga timu nyingi sana kwenye ile eneo. Kwa hiyo unaona ni ufanisi wa Aziz Ki kwenye ile eneo la 14 ambao unaruhusu goli kufanyaje? Goli kufungwa. Lakini unasifia Mudathiri kuweza kupita kwenye ile eneo. Na kama umegundua Young Africans wakiwa na Mudathiri haya hivyo walivyocheza leo, walishawahi kucheza pia na tpmazembe msimu ule wakati anafundisha Nasri Nabi.
Nabi, okay.
Waliwafunga hapa tpmazembe. Moja kati ya goli ambalo walifunga, Mudathiri alifungia kwenye eneo hili hapa. Akipita upande wa pili anapewa mpira, anaunyanyua, golikipa akatoka, anawafunga tpmazembe hapa.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo limefanyiwa mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi, na unasifia namna gani ambavyo eneo la kiungo Young Africans wanatengeneza ufanisi wa kuweza kufanyaje, kuweza kuishambulia timu pinzani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni goli la pili ambavyo lilifungwa.
Goli la pili. Goli la tatu ambalo limefungwa na mtoa assist wa magoli yote mawili Stephane Aziz Ki. Chuma ya tatu akaona isiwe shida, akatia mwenyewe kambani. Na goli lake tuonyeshe namna ambavyo lilivyopatikana bwana.
Haya yalikuwa ni makosa ambayo yalikuwa yamefanywa na walinzi wa Ihefu. Kumbuka ilikuwa ni kwenye eneo la 18 la Ihefu.
Ndio.
Golikipa yuko hapa, utanisaidia hapo.
Okay. Ndio.
Walinzi wa Ihefu walikuwepo wa kutosha, sio wa kuotea otea. Walikuwa wa kutosha kwenye eneo lao. Na viungo pia wa Ihefu walifanyaje? Walikuwepo.
Ndio.
Lakini kilichotokea hapa kulikuwa kuna disorganization ya walinzi wa Ihefu.
Yes.
Wakati Yanga wanacheza huu mpira kwenye hili eneo hapa, huu mpira alikuja akauchukua Pacome.
Ndio.
Wakati kauchukua Amini Aziz Ki, wakati kauchukua Aziz Ki akatembea nao, wakati Pacome anamuita aweze kufanyaje? Kureceive huu mpira. Alipofika hapa Aziz akachanganyana pamoja na Pacome.
Pacome, yes.
Wakati anachanganyana pamoja na Pacome, Pacome anataka kuupiga pia kwa sababu alikuja kutaka kuingilia huu mchezo wakati Aziz anaingia hapa. Pacome akawa amewaziba walinzi wa Ihefu. Sasa hapa tunasema goli ili liweze kufungwa, mambo matatu makubwa huwa yanatokea. Kama idadi ya watu kulielekea uso wa goli ni wengi, mpira ukipigwa golikipa kuona ni changamoto. Lakini mpira ukipigwa afu kamdeflect mchezaji yote, kufunga goli inaweza ikatokea. Lakini vile vile mpira ukipigwa wakati hawa walinzi wako hapa, pigo kubwa la penalti inaweza kufanyaje likatokea, kwa sababu mpira unaweza mtu akaunao wakati wowote.
Likatokea.
Alichokifanya Azizi baada ya kujua kwamba walinzi wa Ihefu hawauoni mpira na golikipa hauoni mpira, Azizi anachofanya anaitafuta far post, unapigwa mpira hapa,
Ndio.
linafungwa goli.
Goli la tatu.
Uwezo kumlaumu Abubakar Komen kwa sababu mpira ulipopigwa na umbali ambapo Abubakar alikuwa akasimama, kwa maana kwenye eneo sahihi, isingekuwa rahisi kwa yeye kuweza kufika na kuweza kufanyaje kucheza.
Kucheza.
Lakini unasifia bado kwenye ufanisi. Magoli haya yote tunayozungumza yamefungwa kwenye eneo la central zone ya Ihefu.
Okay.
Naam.
Tutazame pia goli la nne ambalo limefungwa na Augustine Okrah. Mwamba kweli kweli ametuonyesha ishara ya kwamba amepata mtoto mchanga bwana. Anashangilia huku akiwa ananyonya kidole chake kile Waswahili wanasema kidole gumba. Goli zuri kweli kweli, ilipigwa counter attack, wakashambulia Yanga kaandika bao la nne. Nalo si vibaya ukituonyesha namna ambavyo Yanga walilipata hilo goli bwana.
Timu ya Ihefu almost yote ilikuwa iko juu tayari.
Ndio.
Timu almost yote hapa kulikuwa kuna Benjamin pamoja na Joash Onyango.
Onyango, okay.
Timu yote ilikuwa inakuja kwa ajili ya kufanyaje? Ya kushambulia.
Kushambulia.
Goalkeeper yuko hapa. Walichokifanya baada ya mabadiliko, Augustine Okrah anacheza kwenye mstari huu hapa.
Ndio.
Kwa maana ya kwenye mstari ambao unagawa uwanja. Nilikwambia na nimekuwa nasema mara nyingi sana, Young Africans wakinyang'anya mpira kwenye eneo ile la midfield, kwa maana eneo ambapo wanacheza leo Sure Boy pamoja na Mudathiri haya, wanachoangalia cha kwanza ni antena zao hizi ambazo wamezitega kwenye ile eneo.
Ndio.
Mipira ya kwanza ambao wanainyang'anya kutoka kwenye ile eneo hapa, kama imenyang'anywa na walinzi, utanisaidia hapa.
Okay.
Kama imenyang'anywa na walinzi wakati, ikinyang'anywa mpira na walinzi wakati wa Young Africans, anayekuja kumpress mlinzi ili amnyang'anye mpira, antena inayotengeneza kaka ya kwanza inakuwa namna hii.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mlinzi wa Young Africans ana uwezo, ana passing option karibia tatu. Ya kwanza hii hapa kwa yao, ya pili kwa sababu anakuwa kawa pressed hapa inakuwa ni hii hapa katikati.
Ndio.
Na hizi ndizo ambazo mara kadhaa utamwona kama anacheza Khalid Aucho hapa, akichukua mpira hapa ana turn. Anachukua mpira kaelekea kwenye goli lake, lakini anafanyaje? Ana turn.
Anataka. Yes.
Akiturn anakuwa na option nyingine. Ya kwanza hii hapa, ama ni kwa Pacome Zouzoua au ni kwa Aziz Ki.
Ki. Yes.
Hizo ndio option ambazo huwa zinatokea.
Ndio.
Ikitokea huyo amekuwa pressed, kwa maana kiungo wa Ihefu anakuja kumpress, utaona pasi ya kwanza inapigwa hapa, kwa maana inapigwa kama back pass. Ikipigwa back pass, Yanga huwa hawarudi tena nyuma huku, anaongezeka hapa kiungo, inapigwa pasi nyingine. Kwa hiyo wakati wewe umeitwa hapa, huyu mlinzi kaja kupress, umepigwa back pass moja, imeongezewa movement kwenda kuvuka kwenye mstari ambao mwanzoni walishindwa kuuvuka.
Ndio.
Sasa kilichotokea kwenye goli la Augustine Okrah, wakati Yanga wako hapa chini, mtego walikuwa wameutega hapa. Na huu mtego leo Malonga amepata shida sana kwenye hili eneo la beki wa kushoto wa Ihefu. Kapata shida sana kwenye hili eneo huku, kwa sababu mwanzoni alikuwa anacheza Kennedy Musonda, lakini ufanisi wake kwenye kasi na dribbling yake ilikuwa haiwezi kumsumbua sana.
Kennedy Musonda. Yes.
Kwa hiyo akawa kuna nyakati anamuini.
Ndio.
Ndio maana uliona mara nyingi sana Kennedy alikuwa akishafika kwenye hili eneo hapa anakuwa kachoka.
Ndio.
Anachofanya anacheza foul kwa kusukuma walinzi wakati, kwa sababu mara kadhaa ametolewa kwenye hili eneo anapelekwa wapi? Pembeni. Sasa Augustine Okrah alichokuwa anakifanya, yeye alikuwa hachezi kwenye hili eneo moja kwa moja, alikuwa anacheza kwenye hili eneo hapa.
Pembeni, okay.
Ihefu ameshakuwa nyuma kwa magoli mangapi?
Matatu alikuwa.
Tayari wanalitafuta at least goli la kufanyaje? La kusawazisha.
Sawazisha.
Maana yake timu yote imefanyaje? Imesogea juu.
Imesogea.
Na kama imesogea juu hapa, Benjamin anasogea kuona kama kuna mipira itapigwa hapa iokote.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo mtu pekee ambaye alikuwa anaonekana anaweza kuwa kwenye nafasi alikuwa ni Joash Onyango kwenye ile eneo hapo.
Onyango. Ndio.
Mchezaji amecheza kama last defender kwenye wakati huu. Mpira unatolewa unapigwa moja kwa moja kwa Augustine Okrah. Kasi ya Augustine Okrah sio rahisi kuweza kufanyaje?
Kile kibelenge kile.
Kuweza kucheza naye.
Ndio.
Kumbuka inapigwa pasi hapa, Joash au Benjamin hawezi akakimbia kwa kasi Augustine Okrah akafanyaje? Akamuini.
Okay.
Ili ucheze na Augustine Okrah, unakumbuka dakika za mwishoni kabisa Okrah anachezewa foul hapa na Joash Onyango, ni matokeo ya 1v1, lakini tayari alikuwa kashaachwa.
Yes. Na Joshua Onyango. Yeah.
Kwa hiyo attempt ya goli la nne ilifanana na ile foul ambayo alichezewa Augustine Okrah kwenye ile eneo.
Ndio.
Anakimbia, anatoka Bakari Komen hapa kwenye kuziba near post, Augustine Okrah anapiga, anatafuta goli lilipo wazi, linafungwa goli la nne.
Okay. Ndio. Tumalizie goli la tano ambalo limefungwa na Max, goli lenye utata kweli kweli. Mengi yamezungumzwa baada ya lile goli. Limesemekana goli la refa. Bwana, sisi hatuishii maneno. Tuambie kwanza hapa lilifungwaje, alafu tutamatishe ni goli kweli ama ni goli la refa kama watu wanavyosema.
Naomba nisibadilishe hii setup kwa sababu ndivyo ambavyo pia goli lilifungwa.
Yeah. Yeah.
Kilichotokea tu ni kwamba Max alibadilishana eneo kwa maana ya mobility, namna ambavyo wanazunguka kwenye ile eneo, au ni nasema mbadilishano kwenye ile eneo.
Yes. Very.
Inapigwa pasi kwa Max, Max anafanyaje? Anasogea hapa.
Anasogea, okay.
Na wakati anasogea tayari walinzi wa Ihefu walikuwa wameshafanyaje? Walikuwa wamesharudi kwenye eneo lao. Lakini kilichotokea ni kwamba ile eneo ambalo Max alitumia kupiga huu mpira hapa alikuwa akishasogea Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua.
Ndio. Aziz Ki Pacome Zouzoua. Yes.
Na kukumbusha Cisco pamoja na watazamaji ambao wanatazama hili eneo hapa, wakati goli la Aziz Ki analifunga alikuwepo Pacome pamoja na nani?
Yeah.
Na Aziz Ki.
Na Azizi.
Wakati Max anapiga huu mpira goli inaonekana limefungwa kwa makubaliano ya refa, lakini sisi tuliopata nafasi ya kuona picha za marejeo tunaona mpira haukuvuka nini?
Ndio. Na kuvuka mstari, yes.
Haukuvuka mstari. Bado walikuwa baada ya kuwa umegonga ule mwamba umerudi hivi, Pacome alikuwa kafanyaje tena? Kauchukua.
Ndio.
Na wakati anauchukua, mlinzi aliyekuwa mbele alikuwa ni mlinzi huyu mmoja peke yake, kwa maana ya hapa.
Mmoja, okay.
Na Pacome alikuwa analiona ili goli yote upande huu na upande huu. Sasa Max alipochukua huu mpira hapa, alichokifanya yeye aliangalia namna gani ambayo anaweza kaufriki huu mpira uje uingie kwenye posti hapa.
Kwenye wavu, okay.
Kwa hiyo akapiga ili shuti kuja hapa, unagonga mwamba, unafanyaje? Unaangukia hapa.
Yeah.
Ukitaka kujua kwamba aliufriki, angepiga through ball, huu mpira ungerudi katikati. Kwa maana ungegonga mwamba ungerudi katikati. Kitendo cha kugonga mwamba hapa alafu kabadilisha njia ukaja kwa kina Pacome hapa, ilikuwa ni through, I mean, ni freaking ball.
Yes.
Sasa kilichotokea ni kwamba shambulizi lilianzia wapi?
Ndio.
Azizi anapiga through ball ya kwanza wakati wa goli la nne kwenda kwa Augustine Okrah.
Okra, yes.
Unaikumbuka hiyo move?
Yeah.
Anaua mpira hapa katikati. Kumbuka, nakumbusha hizi antena ambazo Yanga wanacheza nazo hapa.
Yeah.
Wanaponyang'anya tu mpira hapa, wakichukua mipira hapa, mtu wa kwanza ambaye anamwangalia ni huyu ambaye ameweka kama nini? Kama mtego.
Kama mtego, okay.
Wakati walinzi wanasogea juu, uwanja wao huko juu huku, Augustine anapita nyuma yao. Kwa hiyo ili kuweza kujua walikuwa wanafanya kitu gani, kumbuka wana Yao Kouassi ambaye Augustine asipopita au alipokuwa hapiti Kennedy Musonda au nyakati ambazo alikuwa hapiti Maxi Mpia Nzengeli, Yao alikuwa anafanyaje?
Yeah. Anapita.
Kwa nini wamefanya hivyo? Walikuwa wanajua Malonga ambaye anacheza fullback namba 3 ni moja kati ya walinzi wazuri ambao wanaweza kuwazuia Yanga kwenye ile eneo. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi akamwekea watu ambao watamuoverload kiasi ambacho asikumbuke kuja huku juu, abakie kwenye ile eneo.
Ndio.
Sasa kwa sababu wako nyuma kimchezo, kwa maana wameshafunga magoli mengi, timu inajikuta na shauku angalau kupata goli moja.
Yeah.
Kwa hiyo anajikuta akasogea hapo.
Okay. Ndio.
Kitendo cha kusogea hapo akawa ni mtego wa Young Africans. Mipira haikuwa inapigwa kutoka kwenye kwa Yao Kouassi. Mipira ilikuwa inapigwa kutoka kwa Aziz Ki, zinapigwa through balls.
Ndio.
Na ndivyo ambavyo watu wanapokea mpira, alafu Azizi anakimbia, Pacome anakimbia. Imagine wakati huyo anapiga mpira hapa, tayari hao wanaume wawili wameshafanyaje?
Wameshafika.
Wameshafika hapa.
Hakika hayo ndiyo magoli yote ya Yanga na Ihefu alipopata Kufungwa. Narejea tena, mabao matano si machache, na hizi 5G Yanga wamezipandisha kweli kweli msimu huu. Na kama unataka kubishana, kwanza jitathmini bwana, wewe ni timu gani? Alafu baada ya hapo ujiulize vizuri, je, sisi tulikutana nacho hiki kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri? Kama ukiona ulikikwepa hiki, basi bishana. Lakini pia nakupa option nyingine, ukitaka kubishana kwa kusema haya mabao ni machache mno, basi ageuze bwana kuwa chapati, alafu nunua soda yako ya 600, gonga pale, ndio utaona kwamba hizi chapati tano zinaisha ama shughuli inakuwa nzito kweli kweli. Ndivyo ambavyo Yanga wamefanya. Lakini hatujatoa conclusion na lile goli la mwisho, ilikuwa ni goli ama sio goli, lile goli la mwamuzi?
Naam. Kwenye uhalali wa mchezo limehesabika kuwa goli, lakini kwa maana ya uhalisia kama ilikuwa ni goli, hapana, halikuwa goli.
Ndio. Alikuwa goli.
Mstari mpira haukuvuka goal line.
Wanayanga wenyewe wanajeuli kweli kweli, wanaweza kukwambia toa hilo moja, alafu yanayobaki tuangalie, je, anatupa alama tatu?
Hauwezi ukawakatalia. Magoli 4 pia yanaweza kuwa ni mengi sana.
Ndio.
Naam.
Hakika tumemaliza hivyo leo, tumepata ufundi kweli kweli. Maoni yenu, mawazo yenu yalikuwa juu ya kutumia ubao huu ambao tulikuwa tukiutumia mara kwa mara. Leo umetumika vilivyo kweli kweli, na huu ndio mwanzo, bado kati na mwisho. Sisi ndio Data Sports, hapa tunazungumza mpira tu na uhalisia wake. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, fahali ya Morogoro kwenye milima mikubwa kweli kweli, lakini sikuwa peke yangu. Geoffrey Mwamnyanyi pia alizungumza mambo mazuri kweli kweli na uchambuzi jadidi umepata hapa. Niseme tu hongera wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako, hongera pia kwa kuendelea kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema kwa heri.